Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri, anatupenda. Hongereni kufika katika hema yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Leo ni siku nzuri ambayo Bwana ameifanya, halafu ametupa na maneno yake makuu mno, maneno mazuri yatakayotutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Furahi, changamka, mpende Yesu sana, kwa sababu yeye peke yake ndiye uwezesho wetu. Nami kipekee namshukuru Mungu kwa nafasi hii, sio jambo rahisi. Bwana asifiwe sana. Unapoambiwa kuifanya kazi ya Mungu, yani unakuwa kama vile umefyatukiwa fulani hivi, yani unakuwa kama hujielewi elewi. Unaomba unaona kama Mungu hajasikia. Unaomba paka sifa inaendelea, kwa yani wewe moyoni mwako tu unasema Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Kwa hiyo naamini Bwana atanisaidia, atakusaidia na wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunayo maneno ya uzima. Kichwa cha somo kinasema kila mteule anatakiwa kuwa makini sana katika maeneo yote. Kila mteule, mimi na wewe, kila mteule anatakiwa kuwa makini sana katika maeneo yote. Kuwa makini sana katika maeneo yote. Kila mteule anatakiwa kuwa makini sana katika maeneo yote. Katika maeneo yote. Yaani katika maeneo yote. Mimi kama mtu ambaye nimeokoka, japo huku chini mimi nimeainisha maeneo mbalimbali machache, lakini kiukweli nilipokaa chini nikatafakari na Mungu aliponipa kichwa hiki cha somo, nikaona ni kweli kabisa sisi watakatifu wa Mungu tunatakiwa kuwa makini sana, kuwa na umakini wa hali ya juu katika maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. Karibu mwalimu. Yeremia sura ya 2 mstari wa 21.
Pili na ule mstari wa 21, Biblia inasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu?
Rudia tena mwalimu.
Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu?
Bwana atusaidie sana. Nilipopata hili andiko mimi mwenyewe nikajifikiria sana na kujitafakari. Bwana asifiwe. Nimeona jinsi ambavyo Mungu anashangaa, Mungu ananishangaa, Mungu anatushangaa. Anasema nilikupanda mzabibu mwema, tena mwema sana. Lakini anashangaa kuona huyu aliyepandwa akiwa mzabibu mwema amegeuka. Amegeuka na kuwa mzabibu mwitu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Mungu anashangaa. Ametupanda tukiwa mzabibu mwema, mzabibu mzuri ambao Mungu anatarajia kupata matunda au matokeo mazuri. Nikaona kwa nini basi imefika mahali baada ya kuwa tumepandwa mizabibu mizuri, yani Mungu akatuumba, Mungu akatuokoa, gharama ikatumika ya Yesu kumwaga damu msalabani, tukaokolewa. Halafu Mungu akatutilia Roho wake Mtakatifu ndani yetu, awe mwalimu awe kiongozi atuelekeze. Akatupa nguvu na uweza, akatubarikia, akatutendea mema. Lakini Mungu anashangaa huyo aliyefanyiwa hayo amegeuka na kuwa mzabibu mwitu. Huyo aliyejazwa Roho Mtakatifu anakuwa muongo. Huyo aliyejazwa Roho Mtakatifu anakuwa mzushi. Huyo aliyejazwa Roho Mtakatifu anakuwa mtu wa ajabu, anafanya mambo ambayo Mungu hajamwagiza.
Kwa hiyo anashangaa, imekuwaje huyo mtu amegeuka? Inakuwaje mtu anageuka na kuwa mzabibu mwitu? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo nikajifunza kwamba hii ni kwa sababu ya kukosa umakini katika safari tulionayo. Tunapokosa umakini katika safari tulionayo, hapo ndipo tunapokuja kugeuka na kuwa mizabibu mwitu. Kwa hiyo jioni ya leo Mungu anataka tuendelee kuwa mzabibu mwema, mzabibu mzuri ambao unamfaa Bwana na unaomzalia matunda mema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe katika safari tulionayo na katika maisha tunayoishi tunatakiwa kuwa na umakini wa hali ya juu. Kengeufu umezagaa duniani. Si kweli jamani? Ukengeufu umezagaa wapi? Duniani. Na dunia tunayoishi imekwisha kuharibiwa, imeharibika, haifai. Mambo yanayojiri ni mambo hatarishi, mambo mabaya. Kwa hiyo nisipokuwa makini mimi, dakika za kuhesabu kuwa mzabibu mwitu ni kitu kidogo sana. Lakini nikiwa makini, Bwana atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikasema makini manake nini? Makini manake uangalifu, hali ya kuwa na uangalifu wa hali ya juu, umakini huo. Nikasema pia hali ya kuchukua tahadhari, umakini, hali ya kuwa mwangalifu sana, mwangalifu sana. Yaani tutaona huko maeneo ambayo mimi nimeandika huko machache, japo tunatakiwa kuwa makini katika maeneo yote. Umakini ni hali ya kuwa na uangalifu wa hali ya juu katika hii dunia iliyoharibika. Hali ya kuchukua tahadhari, chukua tahadhari, kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikaandika hapa point kwamba Mungu akanipa hii point kwamba umakini unaleta ubora, umakini unaleta uzuri, na umakini unaleta viwango. Bwana Yesu asifiwe. Umakini unaleta ubora, alafu pia umakini unaleta uzuri, na umakini unaleta viwango. Kwa mfano, nikafanya kazi yangu vizuri ofisini kwangu, nikafanya kazi yangu vizuri, nikafanya kwa umakini, ile kazi inakuwa bora, si ndio watu wa Mungu? Na ile kazi itakuwa nzuri, na ile kazi itakuwa ya viwango, kwa sababu nimezingatia umakini wa hali ya juu katika kufanya ile kazi. Kwa hiyo kumbe umakini unaleta ubora, umakini unaleta uzuri, umakini unaleta viwango. Kitu chochote ukifanya kwa umakini kitakuwa kizuri, au matokeo yake yatakuwa mazuri. Mwanafunzi anayesoma akisoma kwa umakini, matokeo yake yatakuwa mazuri, yatakuwa ya viwango. Bwana asifiwe sana. Na hata hapa leo umeketi unajifunza neno la Mungu, ukisikiliza kwa makini, ukisikiliza kwa makini hautakuwa kama ulivyoingia. Bwana asifiwe sana. Lazima ubora utakuwemo ndani mwako, uzuri utakuwemo ndani mwako, na viwango vitakuwepo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ahe. Nikaandika kwamba mambo yote yakifanyika katika umakini sana, tunapata matokeo makubwa sana. Nimeweka hapa mifano yangu michache. Nikasema mfano kazi za mikono tunazozifanya kila siku tunahitajika kufanya kwa umakini ili uzuri uwepo, ubora uwepo, viwango viwepo. Nikajitolea mfano mwenyewe kule shuleni, kule shuleni mimi nakufundisha wale watoto wadogo, nisipokuwa na umakini kwenye ile kazi yani nitajikuta hivi, daftari la huyu nimetia kwenye begi la huyu, sweta la huyu la sare ya shule nimeitia kwenye begi la yule.
Kwa sababu unakuta mabegi yamefanyaje? Yamefanana. Nikiwa makini najua kwamba huyu mtoto tayari nimemshika mkono, ameandika kazi yake amemaliza, au nimempa daftari lake amefanya kazi yake pale. Napomsaishia kazi yake, ninashika daftari lake, ninachukua begi lake pale ambapo tumekusanyia mabegi, nachukua begi lake, nafungua ndani, na hakikisha kule ndani kwamba hayo madaftari ni ya kwake, ndiyo. Nachukua na ili natia, nafunga zipu ya begi lake, nambebesha begi lake wapi? Mgongoni. Unaona umakini huo? Kwa sababu hiyo sasa hautakuta mzazi anayekuja kila siku na kesi, mtoto wangu jana hajaja na daftari la Kiswahili, mtoto wangu jana hajaja na la Kiingereza, mtoto wangu jana hajaja na sweta la shule, au mtoto wangu jana amekuja amebadilisha sweta. Haya mambo hayatafanya nini jamani? Hayatakuwepo kwa ajili ya ile hali ya umakini, uangalifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kazi za mikono tunazozifanya maofisini kwetu tunatakiwa kufanya kwa umakini sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tunatakiwa kufanya kwa umakini wa hali ya juu. Nikasema pia maisha ya ndoa, kuoa na kuolewa. Maisha ya nini jamani? Ya ndoa au maisha ya mtu anayetaka kuoa au kuolewa. Maisha ya ndoa, natakiwa kuishi kwenye ndoa kwa umakini wa hali ya juu ili nisiwe kwazo la namna yoyote kwa mwingine. Bwana tusaidie sana. Bila umakini ndoa inasambaratika. Mmenielewa? Kwa hiyo natakiwa kuishi kwa umakini sana, kujua huyu mzee anataka nini, masharti yake ni yapi. Bwana Yesu atusaidie. Na pia umakini kwenye ndoa, ikiwa mwenzangu ananiletea mashauri yasiyofaa, yasiyompendeza Mungu, yatakayonisababisha niende jehanamu, natakiwa kuyakataa. Nikiwa makini natakiwa kufanya nini jamani? Kuyakataa. Lakini kama sio makini utayafuata, alafu matokeo yake tutaangamizana. Bwana atusaidie sana. Na kadhalika, mtu anayetaka kuoa, kijana, unatakiwa kuwa na umakini wa hali ya juu kwenye swala la kuoa. Usikurupuke ukaitazama sura ya nje ukaacha kumtazama Bwana aliyesema mke mwema mtu anapewa na nani jamani? Na Bwana. Ukakurupuka, ndugu yangu, ni kichomi, yani kitakuchoma mpaka Yesu atakaporudi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hata eneo la kuoa na kuolewa, hakikisha unampata mtu sahihi aliyetoka kwa Bwana. Usikurupuke, mtu hajaokoka sawa sawa, mtu ameokoka na miezi mitatu, wewe unapambana na kutaka kuolewa au kumuoa. Sawa, watakatifu wa Mungu. Katika eneo hili tunatakiwa kuwa makini sana. Kwenye eneo la ndoa hapa tunamuona Ayubu. Ayubu sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Tunamuona mwenzetu Ayubu jinsi ambavyo alikuwa anaishi kwenye ndoa yake kwa umakini wa hali ya juu. Kwanza hata ukisoma huku juu maisha ya Ayubu na mke na familia, alikuwa anaishi maisha ya umakini wa hali ya juu. Bwana asifiwe sana. Hata ilipofika wakati mke wake anamwambia, wewe si umkufuru huyo Mungu ukafe. Ayubu akatoa majibu sahihi. Akamwambia, kumbe na wewe ni kama wale wale tu wanawake wapumbavu huku duniani. Hayo ndio maneno ya kuongea hayo. Yaani kabisa ni mkufuru Mungu, nikimkufuru nitaenda kwa nani baada ya kufa? Yaani sasa nikifa nitaenda kwa nani? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kunahitajika umakini katika maeneo haya pia. Nikaandika pia hata katika matumizi ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Umakini hata katika matumizi ya nini jamani? Ya fedha. Usipokuwa na umakini hata katika matumizi ya fedha utashangaa. Leo una shilingi 50,000, asubuhi umepewa 50,000, kufika jioni umebakiza shilingi 12,000. Umenielewa? Ukiwa na matumizi, usipokuwa makini unakuwa na matumizi mabaya. Kimepita hiki unanunua, imepita miwa unaitisha, amepita jirani njoo nikununulie soda, amepita huyu njoo, mpaka jioni unajikuta umebakiza 12,000 katika 50,000. Alafu katika hiyo hujamtolea Mungu wala hata fungu la kumi la Mungu hujatenga. Hela imefanyaje? Imeisha kwa sababu ya kukosa nini? Umakini.
Matumizi ya fedha. Unaweza ukafuja fedha zako ukafanyia mavitu yasiyo na maana, alafu ikawa ni hasara. Lakini pia nikaona pia umakini hata maisha kati ya mwali na mama mkwe. Umenisikia? Kati ya mwali na nani? Na mama mkwe au na wakwe. Wa mama wakwe wanatakiwa kuishi kwa umakini sana na wamwali zao, na wamwali wanatakiwa kuishi kwa umakini sana na wamama mkwe zao, wakijua kwamba mama mkwe ni wa thamani na ni wa muhimu sana, kwa sababu ndiye aliyesababisha mimi nikaingia kwenye hii nyumba. Bwana asifiwe sana. Kadhalika na mama mkwe naye anatakiwa aone uthamani wa mtoto wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usione tu kwamba kwani nini mama mkwe, ukaona tu kwamba anayetakiwa kuonyesha umuhimu na uthamani ni mwali peke yake. Mama mkwe ukaanza kumdharau, ukaanza kumnenea mabaya, ukaanza kumsengenya kwa watu, hiyo haifai. Tunatakiwa umakini wa hali ya juu. Bwana Yesu atusaidie. Na hapo ukisoma kitabu cha Ruthi, andika Ruthi sura ya 2, sura ya 3, sura ya 4, utaona jinsi ambavyo maisha ya mwali na mama mkwe yalivyokuwa mazuri. Yaani mpaka pale mwisho nikapafurahia kweli, anasema Ruthi, hiyo Ruthi alivyojifungua sasa, mama mkwe akawa mlezi wa mtoto wake. Unaona eh? Mama mkwe akawa nani jamani? Mlezi wa mtoto. Anakaa naye pale nyumbani, Ruthi anaenda kufanya shughuli huko, akija jioni anakuta mtoto yuko vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa umakini katika maeneo yote, hata unapotoka, unaposafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kule unakoelekea unatakiwa umakini wa hali ya juu. Usipojiangalia utajikuta umejitumbukiza mahali ambapo sio sahihi. Kwa hiyo mimi nikiri kwamba maeneo yote sisi kama watakatifu tunaoenda mbinguni tunahitajika kuwa na umakini mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaandika kwamba mtu yoyote anapofanya mambo bila umakini atapata hasara. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Hapa tunaona habari za mama yetu Hawa. Kwa kutokuwa makini alidanganyika na akafanya mambo ambayo Mungu aliagiza asifanye. Hii ni kukosa umakini. Alafu andika pia Amuzi 16 mstari wa 15 hadi wa 22. Tutasoma maandiko huku tunakoendelea huku chini. Haya hapa andika, utasoma Amuzi 16 15 hadi 22. Na hapa napo tunamuona, nani yule aliyeng'olewa macho? Nani yule aling'olewa macho jamani? Samsoni alikosa umakini. Akafanya mambo yake tu fwa fwa, mwisho wake akaingia kwenye mtego. Na mwisho wa siku Samsoni akawa hafai tena. Wafilisti wakamng'oa macho kwa sababu ya kukosa umakini. Yeye alijua kabisa kwamba yeye ni mnadhiri wa nani jamani? Wa Mungu. Alafu si mara moja si mara mbili amekuwepo kwa huyo mwanamke. Na si mara moja si mara mbili Roho Mtakatifu alikuwa anamwambia mwanamke, we acha, wewe hicho unachofanya, maana si ni mnadhiri wa Mungu, wewe hicho unachofanya. Akakaidi kwa kukosa umakini. Mwisho wa siku Samsoni aling'olewa macho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa huu ulikuwa tu ni utangulizi. Tunakwenda katika somo letu sasa. Maeneo tunayotakiwa kuwa makini. Yaani hapa Bwana tusaidie tusikilizane vizuri. Maeneo tunayotakiwa kuwa makini. Nimekwambia maeneo yote tunatakiwa kuwa makini sana. Lakini mimi nimechukua haya maeneo nimeona ni makubwa makubwa kidogo, ambayo kweli mimi kama mtakatifu naenda mbinguni natakiwa kuwa makini sana. Eneo la kwanza ni eneo la wokovu wa kweli. Eneo la kwanza ni eneo la wokovu. Huu wokovu wa kweli ambao ulimgharimu Yesu msalabani. Andika kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3.
Andika Danieli sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Andika Efeso 2:8 hadi 9. Alafu andika Yuda 1 mstari wa 3. Mwalimu soma Ibrania wa 3.
Mstari wa 3, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana na kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Efeso sura ya pili mstari wa 8 hadi wa 9. 8 hadi 9 sura ya pili Efeso.
8 hadi 9, neno la Mungu linasema, wala si kwa matendo mtu yeyote asije akajisifu, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Soma na Yuda 1 mstari wa 3.
Yuda 1 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Ibrania tumesikia kwamba tutapataje kupona tusipo ujali? Tutapataje kupona tusipokuwa makini na huu wokovu ambao Mungu ametukirimia? Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu jamani ni vita. Wokovu ni nini jamani? Ni vita. Na sasa hivi huku duniani kila mtu anasema amefanyaje? Ameokoka. Kila mtu anasema nimeokoka. Mimi nimeokoka. Unasali wapi? Nasali kwa nabii sijui nani. Wewe unasali wapi? Nasali kwa fulani. Wewe unasali wapi? Tena nakuaminisha kabisa nasali. Na ukimuuliza wewe umeokoka, unasali wapi? Nasali kwa nabii fulani. Tena mtoto wangu alikuwa na vidonda vya tumbo. Yaani hapo hapo anakuunganisha na ushuhuda. Tena mtoto wangu alikuwa na vidonda vya tumbo. Alafu Mungu amemponya kupitia yule nabii. Yule nabii amemponya mtoto wangu. Unaona eh? Kila mtu sasa hivi anasema ameokoka. Kwa hiyo kwenye eneo la wokovu jamani, tunatakiwa kuwa makini sana tunapotembea na wokovu, kuhakikisha kisiwepo kitu chochote kitakachotufanya tujichanganye. Usipokuwa makini utaruhusu dunia. Ukisharuhusu dunia ndani ya moyo, uokovu wako unakuwa tayari umefanyaje? Umeharibiwa. Kwa hiyo kwenye eneo la wokovu kila mtu anatakiwa kuwa makini sana. Kwenye kitabu cha Efeso tumeambiwa hakuna aliyefanya mema alafu akaokolewa, si ndio watu wa Mungu eh? Ni neema ya Mungu tumeokolewa. Tulikuwa hatufai, Mungu akatupenda, akatuthamini, akatujali, akatuokoa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kutembea na wokovu huu kwa umakini wa hali ya juu. Vinginevyo tunaweza tukasema tumeokoka, lakini Mungu akituangalia hatuna wokovu ule ambao Mungu alitukirimia. Ndio sababu mwanzo kabisa nimekusomea lile andiko. Ulikuwa mzabibu mwema, imekuwaje ukageuka? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kwenye eneo la wokovu kila mtu awe makini, mimi niwe makini na wewe uwe makini, kwa sababu wokovu ndio utakaotupeleka mbinguni, si ndio watu wa Mungu? Na shetani anaelewa uzuri wa wapi jamani? Wa mbinguni. Ndio sababu anafanya vita usiku na mchana ili yamkini atutoe kwenye hii neema, lakini kwa jina la Yesu hataweza, maana tunajifunza maneno ya Mungu kila itwapo leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neema ya wokovu tumepewa. Na hapa kitabu cha Yuda Biblia inasema tuishindanie imani ambayo tumekabidhiwa mara ngapi jamani? Mara moja tu. Hakuna wokovu wa pili, hakuna ondoleo la dhambi la mara ya pili. Yesu alikuja mara moja basi. Bwana asifiwe sana. Na hata wakati tunaoishi ni wakati wa neema, wakati wa Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo, baada ya hapo Yesu anakuja kulitoa kanisa.
Na kwa sababu hiyo, neema hii tuliopewa ya wokovu hii, hebu tutembee nayo kwa umakini. Usikubali kuchakachua. Usikubali kuingiza kitu kingine ambacho kitafanya uokovu wako uchafuliwe. Iwe ni maneno, iwe ni matendo. Simama na Yesu. Simama imara, usikubali kuyumbishwa. Umakini unatakiwa. Chukua nini? Tahadhari. Kuwa nini? Mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kutembea na wokovu ni kama mtu anavyotembea njiani. Unatembea njiani unaenda. Unavyotembea njiani lazima uwe makini, si ndio jamani? Usiseme tu kwa sababu hapa kuna zebra basi. Kwa sababu kuna zebra na tumeruhusiwa watembea kwa miguu tuvuke, basi wewe ukija tu hapo ni kwenda na kuhakikisha wa bodaboda waliokunywa petroli wanakugonga. Umenisikia? Lazima ufike hata kama kuna zebra, lazima uangalie huku, uangalie na huku, kuna boda, kuna magari, haya magari yamesimama, na zile boda zinazokuja kasi, vuka taratibu sawa wa magari, chungulia tena hivi, maana wale wa bodaboda hawana akili nzuri wenyewe, hata kama magari yamepaka wanakuja tu pia. Sasa usipokuwa makini, ulisimama kwa sababu gari limesimama ukaja boda inakupitia miguuni. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo na safari ya wokovu ni hivyo hivyo, kuwa makini, usiseme tu kwa sababu sasa nimeokoka basi inatosha, nafanya chochote ninachotaka kufanya. Hautamuona Mungu. Sawa watu wa Mungu, kuna maeneo lazima ujizuie na kuna mahali lazima, kuna vitu lazima uache kwa ajili ya hii neema ya wokovu, lazima uviache. Haleluya. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo wokovu ni vita, kwani hakuna aliyefanya mema akapata wokovu, bali ni neema tu kutoka kwa Mungu. Andika Tito 3:3-7 utakuta haya maneno. Hakuna aliyefanya mema, aliyefanya mazuri, aliyekuwa mzuri hata akapata hiyo neema ya kuokoka. Biblia inasema wote tulifanya dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ni neema ya Mungu tu kutuokoa, kwani si tunao ndugu zetu wengi bado hawajaokoka? Wengi tu tuko nao, tena wengine tunatoka nao mlango mmoja, lakini bado hawajaokoka. Sisi tumeokolewa kwa neema, wala si kwa matendo yetu mema. Kwa hiyo eneo la wokovu kila mtu anapaswa kuwa makini. Hata kama uko kwenye biashara zako, chunga wokovu ulionao. Kuwa makini juu ya wokovu ulionao. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukiwa eneo gani, uko mbali na nyumba ya Mungu ya mahali hapa, uko mbali na watumishi wa Mungu, uko mbali na wazee wa kanisa, uko mbali huko, ndugu yangu, kuwa makini na eneo la wokovu. Vinginevyo utajikuta umeungana na charismatic, alafu kadhani ni walokole wenzio, kumbe sio. Ukakumbana na mafundisho mengine ambayo sio. Uwe makini na huu wokovu. Samahani, kuna kipengele fulani nimekiandika hapa kinasema, samahani nimekiruka hapa, kinasema umakini una viwezesho vikuu viwili. Umakini una viwezesho vikuu vingapi jamani? Viwili. Kiwezesho cha kwanza ni neno la Mungu. Umakini huo una viwezesho vikuu viwili. Kiwezesho cha kwanza ni neno la Mungu. Hapo andika Yoshua 1 mstari wa 8. Ukisoma pale utaona. Alafu kiwezesho cha pili ni maombi. Yaani ili niwe makini katika kuchunga huu wokovu wangu, ni lazima niwe na hichi kiwezesho ambacho kinaitwa neno la Mungu, na ni lazima niwe na kiwezesho hichi ambacho kinaitwa nini jamani? Maombi. Kwa sababu nikisoma neno la Mungu nitatembea katika neno la nani? La Mungu. Shetani atakapokuja nitamshinda kama Yesu alivyomshinda shetani siku ile wakati amefunga siku 40. Yesu alimshinda shetani kwa sababu ya neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo Shetani atakapokuja kwa njia hii, mimi nitamjibu sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Mimi nitampinga sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Mimi nitakwepa kwa sababu ya neno la nani? La Mungu. Sitakubali kushikamana. Na pia kiwezesho cha pili ni maombi. Kila siku nitakuwa namuomba Mungu kabla sijaenda kwenye kazi zangu, si nitamuomba Mungu jamani? Kabla sijatoka asubuhi, usiku usiku, sinamuomba Mungu. Ninapokwenda kazini nakwenda na Yesu tayari. Nimeshatanguliza maombi na Mungu tayari ameshashuka kunisaidia na kuniwezesha, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo vitakapoinuka vikwazo nitavishinda kwa sababu ya yale maombi niliyomuomba Mungu before, kabla. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili niwe makini katika safari, ni lazima nihakikishe kwamba neno la Mungu limejaa ndani ya nini jamani? Ya moyo wangu. Lazima nihakikishe kwamba ninakuwa na tabia ya kuomba. Hapo ndipo umakini wangu utathibitika. Bwana asifiwe sana. Hivyo ni viwezesho vya nini jamani? Vya umakini. Lakini eneo lingine ambalo mimi natakiwa kuwa makini ni eneo la neno la Mungu linapohubiriwa, ninalisikilizaje? Ninapolisoma mwenyewe na hata ninapochukua hatua ya kulitendea kazi. Eneo la neno la Mungu linapohubiriwa, natakiwa nilisikilize kwa umakini, kwa sababu neno la Mungu ndo maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tunapotoka majumbani mwetu, tunapokuja mahali hapa, watumishi wa Mungu wanapolihubiri neno mahali hapa, ndio uzima wetu, ndio kupona kwetu, ndio salama yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi neno la Mungu linapohubiriwa mahali hapa, natakiwa kuwa makini kufanya nini jamani? Kulisikiliza. Ikiwa linahusu uponyaji, nikilisikiliza neno la Mungu, tunahubiriwa Dagoni ameangushwa kifudifudi. Ugonjwa unapokuja mbele yangu, unajua huyu ni nani jamani? Ni Dagoni. Kwa hiyo kwa jina la Yesu lazima uanguke, maana tumehubiriwa. Bwana asifiwe sana. Upinzani wowote unapokuja mbele yangu, kwa kuwa nimelisikiliza neno la Mungu linalohubiriwa na watumishi wa Mungu, nitaweza kuushinda ule upinzani kwa neno la Mungu. Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la nini? La ushuhuda. Kwa hiyo niwe makini kusikiliza neno la Mungu linapokuwa likihubiriwa. Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 15. Andika Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 15. Andika Yoshua 1 mstari wa 8, ambapo mwalimu soma Yoshua 1 mstari wa 8, alafu andika Kolosai 3 mstari wa 16. Soma Yoshua.
Nasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nikilisikiliza neno la Mungu kwa umakini linapohubiriwa, neno la Mungu litanifanya kustawi. Sawa watu wa Mungu, neno la Mungu litanifanya kufanyaje jamani? Kustawi. Neno la Mungu litanifanya kufanikiwa. Neno la Mungu litanifanya kufanikiwa katika njia zangu. Neno la Mungu litanifanya kufanikiwa katika kazi zangu. Neno la Mungu litanifanya kufanikiwa katika ndoa yangu. Neno la Mungu litanifanya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika malezi ya watoto, neno la Mungu litanifanya kufanyaje jamani? Kufanikiwa. Maana natakiwa umakini hata katika malezi ya nani jamani? Ya watoto. Si tunasoma habari za watoto wa Eli, eh? Tunasoma habari za watoto wa Eli, si ndio watu wa Mungu? Tukaona jinsi ambavyo tunaona jinsi ambavyo watoto wa Eli kutokana na kutokuwa na umakini katika kuwalea wale watoto. Wale watoto walikuwa watoto ambao hawakumpendeza Mungu. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu Natakiwa nilisikilize kwa umakini na niwafundishe watoto kwa umakini. Mimi mwenyewe nilitendee kazi kwa umakini. Ninapokuwepo nyumbani nilisome kwa umakini. Maana saa nyingine unaweza ukakaa nyumbani ukasoma neno la Mungu usielewe kwamba Mungu saa hiyo anaongea na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna saa unaweza ukasoma neno la Mungu unaelewa kabisa hapa Mungu anaongea na mimi. Labda ulisoma jioni, utashangaa kile kitu unakuja kukutana nacho kesho. Hey, unasema jana nilisoma eti hilo andiko, nililisoma kabisa hilo andiko. Nilivyofika saa ngapi nisikutane na 1 2 3, nikakumbuka Roho Mtakatifu akanikumbusha ile andiko nililolisoma. Nikamwambia Mungu niwezeshe, nisaidie. Kwa hiyo nikavuka salama. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye eneo la neno la Mungu linapohubiriwa, hasa kwenye kusikiliza. Ukisoma hiyo Luka hapo utajifunza habari za mpanzi aliyekwenda kupanda mbegu njema. Anasema kuna watu neno lilipohubiriwa walilisikia, walipotoka tu nje shetani akaliiba lile neno kwenye mioyo yao. Kwa hiyo wakaenda kama walivyoingia. Neno la Mungu kwenye moyo halipo, kile walichofundishwa hawakikumbuki, wamekisahau, wala hata hawakielewi kilikuwaje. Kwa hiyo ukisoma hizi habari za mpanzi utaona kumbe ninatakiwa kuwa makini sana sana neno la Mungu linapohubiriwa. Mawazo yangu nisiyatawanye huku na kule. Unajua unaweza neno la Mungu likahubiriwa hapa nikapeleka mawazo yangu nyumbani. Una habari hiyo? Nikaanza kufikiria hey, sasa hivi ile gesi imeshaisha, nimetingisha asubuhi hata haitingishiki. Alafu neno la Mungu hapa linafanya nini? Linahubiriwa. Je, utalipokea hilo neno? Huwezi kulipokea, yani huwezi kulipokea kwa sababu tayari umejichanganya. Kwa hiyo natakiwa kuwa makini, maana na adui naye anapenda sana kutupunch saa neno la Mungu linahubiriwa, kwa sababu anajua kabisa neno la Mungu ndio ushindi wetu. Hapa tumesema kitabu cha Yoshua tumesoma hapa, tunaona kwamba aliambiwa kwamba ukilisoma hili neno likikaa ndani ya moyo wako ndipo utakapoifanikisha njia yako. Ukitembea katika hilo ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo adui naye anajua kwamba tukifundishwa neno la Mungu hapa alafu mtu akalipokea kwa ubora, kwa uzuri, kwa viwango, anajua yule mtu hata kama muweze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile eneo la neno la Mungu tunatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu neno la Mungu ndio mafanikio yetu. Eneo lingine ni eneo la upendo. Eneo la upendo. Hapa upendo wangu kwa Mungu, kwa watumishi wa Mungu na kwa ndugu yangu ambaye ni wewe. Tunaanza na kipengele cha upendo wangu kwa Mungu. Andika Zaburi 31, mwalimu soma. Zaburi 31 mstari wa 23a. Alafu unaoandika endelea kuandika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5. Andika pia Marko 12:30 hadi 32. Andika pia Mathayo 22 mstari wa 37. Soma Zaburi 31 mstari wa 23a.
Zaburi 31 ule mstari wa 23 a, mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuagiza hapa tumpende Bwana. Sisi tulio nani jamani? Wangapi ni wataua hapa? Wote ni wataua, si wewe usiyenyosha wewe sio mtaua, shauri yako. Ujue hii ni madhabahu, sawa watu wa Mungu? Ehe. Kwa hiyo tunaona Mungu hapa, neno la Mungu linatuagiza kwamba tumpende Bwana. Na ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema tumpende Bwana kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote na kwa roho zetu. Tumpende Bwana. Kwa hiyo tumpende Bwana kwa mali zetu, tumpende Bwana katika maisha yetu yote, tumpende Bwana katika kila jambo. Yaani tumpende Bwana hata katika magumu, Tumpende nani jamani? Bwana. Hatutakiwi kumpenda Bwana wakati tunafurahia tu mambo mazuri. Tumpende Bwana hata kama kuna gumu limekupata, kuna jaribu unapitia. Mpende nani jamani? Mpende Bwana, maana yeye ndiye anayetokeza mlango wa kutokea. Yeye ndiye anayefanya njia pasipokuwa na nini? Na njia. Kumpenda Bwana ni pamoja na kukusanyika kwenye nyumba ya Mungu kusikiliza neno lake. Bwana asifiwe sana. Kumpenda Bwana ni pamoja na kuamka usiku kuomba kwa ajili ya wengine. Kumpenda Bwana ni pamoja na kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kumpenda Bwana. Na namba B yake, kuwapenda watumishi wa Mungu. Hebu tuseme wote, kuwapenda watumishi wa Mungu. Sema kuwapenda watumishi wa Mungu. Andika Yoshua 1:16 hadi 18. Yoshua 1:16 hadi 18 tutasoma hapo. Lakini kabla tujasoma, nimesema tuwapende watumishi wa Mungu, tuwaombee, tuwashirikishe baraka zetu, tuwasikilize wanapotufundisha, wanapotuonya, wanapotukemea, tuwe tayari kubadilika. Tuwatii watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuwapende watumishi wa Mungu. Mimi nakwambia hivi, usipompenda baba wa mahali hapa, ukiwa na kigugumizi ndani ya moyo wako kwa ajili ya baba, hata akisimama hapa kukuhubiria neno la Mungu litadunda. Umenielewa? Umenisikia? Kwa hiyo tuwapende, tuwafurahie. Yaani unapomuona baba, unapomuona mama, yani unakuwa, yani umemuona Mungu live, kwa sababu wao ni badala ya nani jamani? Badala ya Mungu kushuka hapa na kusimama na kusema haya nipendeni mimi hapa. Kwa hiyo wao ni badala ya Mungu. Kwa hiyo unapowaona wafurahie, uwapende kutoka ndani ya moyo. Biblia inasema pendo na lisiwe na nini? Pendo na lisiwe na nini? Usimpende mdomoni tu. Humuombei. Nyumbani humuombei. Ukikutana na viringi huko vinaongea ongea, haupambani kupinga hayo maneno ya uongo. Unajua kuna yaani mimi hakuna kitu jamani, jamani, jamani. Yaani mtu huko mitaani huko au popote pale, nisikie mtu anasema huyo Mwizarubi sijui ni nani na nini. Yeah, nitakapoiduka. Yaani hata kama kwenye basi nimekaa kule nyuma, kule nyuma sita ya mwisho kule nyuma, anayeongea yuko kule mbele, unajua sasa hivi bwana, achana na hao watu bwana. Kazi yao kuwashirika kuleta kuwashinikiza washirika walete sadaka. Hao akina Mwizarubi, nitakavyosimama huko nyuma basi zima litatulia dakika za kuhesabu. Ni kimya. Yaani nitakapohemka, na hemka cha kweli, yani ndo mimi nikaja kugundua, aha, ndo maana yule jamaa alichukua upanga akakata mtu sikio. Yaani ndo nimekuja kugundua. Kumbe ndo hivyo unakuwa na mauchungu kwa nini baba yako asemwe semwe. Yaani kwanza kwa nini baba yako unaona hawa kwa manabii hao? Wa manabii hao msemeseme mbingu duniani, mbona utafurahi? Hey. Wanachachama. Eti wewe baba yako anasemwa semwa hapo. Sijui. Mimi hapa sijui, mimi hapa niliokoka tangu ile mwaka 96 nilipokuja pale tena mimi hapa sijui. Hujui kwa sababu gani? Babako anasemwa semwa. Usiruhusu, yani usimpe ibilisi nafasi. Nyosha maneno, yani mnyoshe mtu maneno. Na Biblia, Roho Mtakatifu hata kuacha ise kukupa maneno ya kusema, hakuachi. Siku moja natoka tu getini hivi, namuuliza, namwambia mtoto mmoja hapo, wewe usije ukasahau sadaka. Kadakia moja. Hapo kwa Mwizarubi unaendaje bila sadaka? Wewe mama yule wa Kiislamu hata kaa nisahau, na hajawahi kurudia tena. Na nikapita kuomba msamaha nje, nasema Mungu ni rehema, maana naenda ibadani, samehe tu, maana huyu mama ndo amenichanganya, huyu mama ndo amenichanganya. Niliwehuka, yani yewi, nusu nimpige makofi, yani Mungu tu anisamee kwa kweli. Mwe na hasira lakini msifanye nini? Mama yako anasemwa semwa, mama yako anayekulilia hapa usiku na mchana unakuwa salama. Hey, alafu mtu amsemeseme tu bila sababu. Hey, tuwapende watumishi wa Mungu. Mwambie mwenzako mpende baba yako wewe.
Mpende na mama yako. Likijili hapo, wa kwanza kuhusika ni nani jamani? Ni baba yako na mama yako. Mimi kwanza wazazi wangu walishakufaga, moja hiyo. Likijili hapo, wa kwanza kuhusika ni nani? Wa kwanza kuhusika ni baba. Kwa nini simpende? Kwa nini simfurahie? Wafurahie wazazi. Sawa, watu wa Mungu. Tena hawa ni wakuu. Unajua mzazi wa kiroho ni tofauti na mzazi wa nani? Wa kimwili. Wa kimwili alivyonizaa ameniacha, amenisomesha, ameniacha. Huyo anayeniendeleza hapa nikiwa na akili timamu, huyo sio mtu wa kawaida. Kuninyoosha nikae kwenye njia, huyo sio mtu wa nini jamani? Wa kawaida. Hebu soma hapa wenzetu hawa. Hebu wasome hawa wenzetu walivyomwambia Yoshua 1:16 hadi 18.
Mpaka mstari ule wa 18, wakamjibu Yoshua wakasema, hayo yote uliotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakakututuma tutakwenda. Kama vile tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe. Bwana Mungu wako na awe pamoja nawe tu, kama alivyokuwa pamoja na Musa. Kila mtu atakayeiasi amri yako, asiyesikilize maneno yako katika mambo yote utakayomwamuru, atauawa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hilo tu.
Unaona watu wanaompenda baba yao. Umesikia hiyo kauli ya watu wanaompenda baba yao? Wakasema, yani hayo yote Bwana mkubwa tutayafanya. Kila utakakotuamuru tuende tutakwenda. Na hapa anaposema hivi, katika mambo yote ndivyo tutakavyokusikiliza wewe, Bwana Mungu wako na awe pamoja nawe tu. Na hapa chini anapomalizia, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ni watu ambao mioyo yao tayari imekubali kuambatana au kushikamana na baba yao. Bwana asifiwe sana. Anasema hilo tu. Tena mtu atakayeiasi hiyo amri yako, huyo atakayeiasi hiyo amri yako, kuna adhabu iko hapo. Hawa ni watu ambao wanaonyesha kwamba walikuwa tayari, yani wanampenda baba yao, wanamfurahia, wako tayari kukata sikio la mtu wanaomsema sema baba yao. Mmeona eh? Kwa hiyo tuwapende watumishi wa Mungu, tuwafurahie. Mwambie mwenzako ukikemewa utawapenda? Hapo ndo kwenye mtihani. Yaani hapo ndo kwenye mtihani, wakikukemea umekemewa. Tena katikati ya kundi umekemewa, katikati ya kundi. Utaendelea kuwapenda? Utaendelea kuwapenda? Subiri kujaribiwa sasa. Subiri sasa kujaribiwa. Halafu ndo hapo sasa ndo hiyo amina itakuwa imethibitika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo eneo la kuwapenda watumishi wa Mungu tunatakiwa kuwa makini na watu wanaopingana na kweli ya Mungu. Tuwe makini na watu wanaopingana na kweli ya nani jamani? Ya Mungu inayohusisha watumishi wake. Sasa hivi watumishi wamekuwa wengi duniani. Tuwafurahie jamani. Wanalia usiku wote, wanaomboleza usiku wote, wanahangaika. Tunapatwa na mambo mbalimbali, wanakimbia kimbia. Hawa ni watu wa kuwaacha tu na kuwaona wa kawaida? Sio wa kawaida. Watumishi wa Mungu tuwapende, tuwashirikishe baraka zetu, tuwaombee. Yaani jamani, jambo la kuwaombea hili ni jambo kubwa sana. Tufanye nini jamani? Tuwaombee. Kwa nini tuwaombee? Vita ya mtumishi wa Mungu ni tofauti na vita ya mimi hapa. Umenielewa eh? Mimi vita, yani vita ya mimi na ya mtumishi wa Mungu tofauti. Yaani kuna utofauti. Kwa sababu mtumishi wa Mungu ni mtu wa juu na vita yake inakuja ya nini jamani? Ya juu. Mimi ni mtu wa hapa na vita yangu inakuwa ya hapa. Kwa hiyo tuwapende watumishi wa Mungu, tuwafurahie. Lakini si yake ni upendo wa ndugu. Upendo wa ndugu yangu ambaye ni wewe uliyeokoka. Upendo wa ndugu yangu, yaani mimi kukupenda wewe na wewe kunipenda mimi. Yohana 13:34 hadi 35, andika kwanza.
Upendo wa ndugu, Yohana 13:34 hadi 35. Wakorinto wa kwanza 13:1 hadi 8. Ebrania 13:1. Galatia 5:13 hadi 14. Galatia 5:13 hadi 14. Lawi 19 mstari wa 18. Rumi 12 mstari wa 10. Soma Yohana 13:34 hadi 35.
Nasema mstari wa 34, Biblia inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo ni amri kuu ambayo Mungu ametuagiza tunapaswa kuiishi. Mungu anataka kama yeye Mungu alivyotupenda sisi, na sisi tupendane. Kama Mungu alivyotupenda sisi, na sisi tufanye nini jamani? Tupendane. Na tukipendana tutakuwa wanafunzi wa Yesu. Kila mtu atajua hawa watu hawa ni wa kanisa la Sinoni EAGT chini ya baba yao Dr. Leonard Mwizarubi. Tukipendana. Na hapo kwenye upendo wa ndugu ndo kuna shughuli. Kupendana sisi kwa sisi, hapo kuna shughuli. Ndugu yangu, uwe makini kwenye swala la upendo. Bwana asifiwe sana. Anachofanya adui ni kuondoa upendo ndani ya mtu. Upendo wa kumpenda ndugu ukiondoka ndani mwangu, kinachofuata adui anapanda mapando. Adui anapanda mapando ya chuki. Adui anapanda mapando ya hasira. Adui anapanda mapando ya masengenyo. Adui anapanda mapando ya wivu. Baada ya hapo sasa, kinachotokea, ule wanafunzi wa Yesu haui ndani mwetu. Kwa hiyo kwenye swala la upendo wa ndugu tuwe makini. Hakikisha unampenda ndugu yako. Ndugu yako ni nani? Kila aliyeokolewa akabatizwa, ameokoka, uko naye kwenye nyumba ya Mungu, huyo ndiye nani jamani? Yesu akasema ndugu zangu ni hao wanaoyafanya mapenzi ya nani? Kwa hiyo ndugu ni huyo uliyekaa naye. Hebu muangalie, muulize, ndugu yangu unanipenda? Hapo ndo shughuli. Na siku hizi hatusalimiani pale mlangoni, ndo shughuli pevu. Ndugu yangu unanipenda? Amekurusha kitenge, haya. Amekukopa kitenge, hajakurusha, hajakukupa hela. Kwani Biblia ndio imeagiza umchukie? Na akwambie tena, kumpenda mtu sio jambo dogo. Hivi unajua kumpenda mtu sio jambo dogo? Hata Mungu alitupenda sisi, haikuwa jambo dogo, maana tulikuwa machukizo mbele zake. Akatupenda, akakubali kumtoa Yesu mwanae wa pekee. Sio mchezo, ni gharama. Kumpenda mwenzie aliyekuumiza. Jamani, kumpenda aliyekukwaza. Ndio sababu nimekuambia umakini una viwezesho vikuu viwili. Neno la Mungu na nini? Na maombi. Ukimwomba Mungu, Mungu nisaidie, kweli huyu ni ndugu yangu kafanya 1 2 3, Mungu nisaidie. Mungu atakwambia nenda kakae naye, ongeeni. Na ukisoma hiki kitabu cha Ebrania 13:1 anasema upendo wa ndugu na udumu. Upendo wa ndugu na ufanye nini jamani? Yaani udumu hautakiwi kuwa nusu nusu, umependana leo kesho tumekwazana, hakuna upendo. Bwana atusaidie sana. Kumpenda mtu aliyekuumiza moyo sio jambo dogo, linahitaji kuomba, Linahitaji neno la Mungu haswa likae kwenye moyo wako. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini Mungu anachotaka tupendane. Hii ni amri. Tupendane. Hiyo ni nini jamani? Ni amri, wala sio ombi. Na ukisoma kwenye kitabu hiki cha Wakorinto hiyo 13 wa kwanza, 13:1-8, pale ameeleza sana kuhusu mambo ya upendo. Anasema hata nikiutoa huu mwili wangu ungue moto pale, moto unateketea. Yaani kama sina upendo ni kazi bure. Na ninaagizwa pale, upendo huvumilia. Upendo huamini, hutumaini. Siku moja nikajeruhiwa mimi na ndugu yangu mmoja. Yaani akanijeruhi vikubwa, unajua vikubwa? Akaniambia tena kwanza wewe, yaani kwanza hata hujaokoka kabisa wewe. Alafu sasa hiyo anakuambia hivyo ni unamtaabikia kumshughulikia jambo lake lifanikiwe. Umeelewa eh? Yaani unataabika kumshughulikia jambo lake lifanikiwe. Nilivyotoka hapo, maneno haya yalikuwepo maeneo haya. Nilivyotoka hapo naenda nyumbani. Yaani moyo umejaa kilio. Mungu nisamee mimi, nisamee, natubu. Mimi ni mwenye dhambi, nisamee, niwezeshe, nisaidie. Moyoni mwangu nikaambiwa kasome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4. Upendo huvumilia. Unasikia hiyo eh? Yaani nimeenda pale kupasoma, nasoma tu vinaambiwa upendo huvumilia. Kwa hiyo kutokana na vile viwezesho viwili nikamwambia Bwana nisaidie kuvumilia, niwezeshe, nisaidie. Nikajiombea, ile hali ya maumivu ikafanya nini? Ikaondoka. Alafu akaona tu tuko tunaendelea, hajajua kwamba kuna gharama imetumika. Bwana asifiwe sana. Na mpaka leo hajui kwamba alinifanyaga nini, kikatokea nini. Tuko shwari, tuna amani, yani tuna raha, tunacheka hatari sana. Bwana asifiwe sana. Kumpenda ndugu si jambo dogo. Kuna mahali panahitaji gharama, na tuwe makini sana kwenye swala la upendo. Shetani akishakuondolea hali ya kumpenda ndugu yako ndani ya moyo wako, akiondoa hiyo hali ya upendo, yani kinachofuata hapo ni machafuko. Na Biblia inasema Mungu hakai katikati ya nini? Ya machafuko. Na machafuko yakiingia katikati yetu, watumishi wa Mungu watapambana hapa kutuhubiria, watapambana hapa kutuombea, hatutaona matokeo kwa sababu katikati yetu kuna nini jamani? Kuna machafuko. Alafu Mungu hakai kwenye machafuko. Mungu amebaki kule mbele madhabahuni kwa watumishi wa Mungu. Huku kwetu sisi machafuko, Mungu hakai, hatembei. Kwa hiyo kama ni magonjwa tutaendelea kuwa na magonjwa. Kama ni umaskini tutaendelea kuwa na umaskini. Kama ni dhiki tutaendelea kuwa na dhiki. Lakini tukijitahidi, tukiwa makini kuhakikisha shetani hatuondolei roho ya upendo wa ndugu ndani ya mioyo yetu, mbona tutamuona Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa mujibu wa hili neno hapa, anasema mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwa mujibu wa hili neno tunakuwa wanafunzi wa Mungu kweli kweli. Kwa hiyo Mungu anakuwa akitutembelea tu. Akija akiangalia kituo cha huyu kiko safi, kwa habari ya ndugu yake upendo umetawala. Akija kwa huyu upendo umetawala, basi Mungu ni rahisi kushuka na kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi, tuwe makini, tusiruhusu chuki. Yaani usiruhusu kumchukia ndugu yako. Ukishamchukia tu, yaani ukinichukia tu, hata hapa wangapi wananichukia? Raise up your hand. Hata hapa ikiwa unanichukia mama yangu, hata nachokifundisha hapa kinaingia huku kinapitia huku. Tena inawezekana umeinama kwenye benchi. Huna muda hata kusikiliza kwa sababu unanichukia. Pepo la chuki shindwa kwa jina la Yesu. Litoke kwa jina la Yesu. Ikiwa Bwana ametuagiza tupendane sisi kwa sisi, hakuna mbadala. Mwendo ni kufanya nini? Ni kupendana. Bwana asifiwe sana. Mwendo ni kufanyaje jamani? Lakini pendo lisiwe na nini? Basi useme mimi nimeamua tu kumpenda mamangu. Hasa nitafanyaje? Nimeamua tu nimpende mamangu. Huo sio upendo ngo.
Umeelewa? Yaani usije ukasema hivyo. Yaani wewe amua kumpenda. Sawa watu wa Mungu? Kwa hiyo tujitahidi sana. Ukienda ukasome hivi vitabu hapa, ukasome kitabu cha Galatia, kasome kitabu cha Lawi, utakuta maandiko makuu sana pale kwenye kitabu cha Lawi. Eneo lingine ambalo tunatakiwa kuwa makini ni eneo la utoaji sadaka, zaka, changizo. Eneo lingine ambalo tunatakiwa kuwa makini sana ni eneo la utoaji sadaka, utoaji wa zaka, utoaji wa changizo. Katika utoaji wa sadaka, ndugu yangu, usije ukatoa sadaka kwa masifa ili watu wakuone. Umeelewa? Umesikia? Yaani mimi Mungu wakati ananifundisha hii. Kwenye eneo la utoaji tuwe makini. Usije ukatoa sadaka kwa masifa, watumishi wa Mungu wakuone wewe ndio mtoaji. Umenielewa? Hebu toa sadaka kwa kumaanisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja kwenye Biblia alikuwa na senti ngapi? Alikuwa na senti ngapi? Akaenda kumtolea Mungu nini? Sadaka. Akaenda kwa unyenyekevu wote, kwa kunyenyekea, kwa kupondeka, akaenda akamtolea Mungu. Saa hiyo Yesu anachungulia tu, akamtolea Mungu, akaondoka. Yakaja yale majamaa ambayo yanajifanya nazo hela, kumbe yanakwenda kutoa zilizofanyaje, zilizozidi. Ana 102,000. Yaani ana 102,000. Anachukua ile 2,000 yake anaenda kutoa pale. Anachukua hiyo 2,000 yake anaenda kutoa. Yesu alipoangalia na akaangalia na mioyo yao, akaona hawa hawana ishu. Mwenye ishu hapa ni huyu mbibi huyu aliyekuja kutoa senti ngapi? Senti 2. Uwe makini katika eneo la utoaji wa sadaka, zaka na changizo. Tena usitoe sadaka ili mradi. Tunaelewana watu wa Mungu? Usije ukatoa sadaka ili mradi. Hebu toa sadaka kwa kufikiria kwanza. Na tunaagizwa kabla hujaleta hiyo sadaka hapa, ikiwa ulikuwa na sintofahamu na jirani yako na ndugu yako, ukatengeneze kwanza. Unaona umakini unatakiwa. Maana naweza nikaja nikatoa sadaka yangu hapa ikawa 0 point. Umenielewa? Umakini unatakiwa. Kabla sijaja kutoa sadaka nikae chini nimtafakari Bwana. Ndio nije nimtolee nani? Mungu sadaka. Mungu atasema tu kwanza katika sadaka hii hapa, yani wala hata leo sijakuona. Wewe unaacha hizi hela nyingi hapa. Umekuja na hii, unaenda na hii kwa sababu gani? Sasa hiyo hiyo unaona moyo mimi nikikosea, mimi jamani nikikosea hata nikiwa kule nyumbani, nikikosea, yani nataka kufanya kitu ambacho Mungu hajaridhia, moyo unafanya du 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 du. Nashika hiki akishikiki, nikiingia chumbani nikitoka, moyo tu unaelekezea kile nifanye hivi. Yani moyo unafanyaga du du du. Nikifanikiwa tu nikamshinda shetani nikafanya kile, moyo unakuwa shwari. Alafu nakuwa huru. Bwana asifiwe sana. Utoaji wa zaka. Hebu sema utoaji wa zaka. Ndugu yangu, kuna maandiko hapa. Uwe makini katika utoaji wa zaka. Mungu anakasirika sana kwa habari ya kilema. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunasikilizana? Uwe makini katika utoaji wa nini jamani? Wa zaka. Ukileta zaka pungufu na ile ambayo Mungu amekupa ukaleta pungufu, hicho ni nini? Hicho ni kilema. Kwa hiyo utaleta, lakini kwa Mungu haipo. Mungu anaona katika huu mwezi Mama Gospel Winfrida, tena sijui kule naona nitaitwa Winfrida Nchimbi. Winfrida Nchimbi is equal to zero. Pale panakuwa ikiwa kitabu cha duniani, mwambie mwenzako kitabu cha duniani kinasimamiwa na Mama Simoni mzee wa kanisa. Ikiwa kina mashimo yake kinachorwa hivi rrr, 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 Januari, Februari, March, April, May, June, etc etc. Umenielewa? Ikiwa anaandika Januari anajaza. Je, Mungu naye ana kitabu chake kule. Mmenielewa?
Angalia usikute kina matobo akijajazwa kwa sababu tunaleta zaka robo robo, zaka nusu nusu. Uwe makini katika utoaji wa nini jamani? Wa zaka. Mungu anakasirika sana kwa mtu anayetoa zaka kilema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukae chini unapopata hela zako, kaa chini mama yangu. Yaani kama unaona havijaeleweka, tuliza mawenge, njoo utoe sadaka ya kawaida. Ukarudi nyumbani utafakari, hela hizi nilipata kiasi hiki na hapa panakwendaje? Mimi sasa, yani mimi nimegundua kitu kimoja tangu siku za nyuma huku tulikuwa tunafundishwa hapa na baba askofu. Mimi nimekuja sasa hivi kugundua kitu, yani sasa hivi nafanya hivi. Nikishachukua zaka yangu, na tena sitaki sasa hivi kukaa na zaka, nilifundishwa na mimi na mwalimu wa Sunday school kule jengo dogo. Kwa hiyo sasa hivi mimi yani labda kama sipo nimesafiri, lakini kama nipo, yani kila wiki naleta nini? Zaka yangu kwa Bwana. Kwa sababu ile mwalimu wa Sunday school aliniambia hivi, unapomnyima Mungu chakula chake, wewe hapa ya kwako si umeshakula wiki nzima, si umeshakula ya kwako, hiyo ya Mungu unachoikalisha kule nini? Akaniambia hata kama ni 200, ndo hiyo Mungu alikupa, lete. Unaona hiyo kitu? Nikasema ho, Winfrida, naomba kupona, naomba kupona. Mungu akanisaidia nikapona. Kwa hiyo ninachokifanya nikitoa hiyo zaka yangu, labda kwa mfano zaka yangu ni shilingi 1000, nachukua na 500 nawekea hapo juu. Saa nyingine umepewa 500 kule na mtu amekuona midomo imepasuka pasuka hapo, kanunuliwa, akamwambia hebu tunywe soda hapa ndugu yangu, mkanywa soda, umetoa fungu la 10. Tena mimi nakwambia hapa kwenye kutoa fungu la 10 hapa ni kiboko. Wewe ona natoa zaka, sio jambo dogo. Mimi ndo sasa hata saa nyingine tukiulizwa nani hapa anatoa zaka kikamilifu, sisubutu hata kunyosha, maana naona kama sijakamilika fulani. Tuna mama hapa anatushuhudia, wanaletewa mikungu ya ndizi, wanaitolea fungu la 10. Wanaletewa sijui nini, wanatolea fungu. Winfrida unatolea mikungu ya ndizi fungu la 10 na hivyo vitenge unavyovaa. Oh. Ehe. Tuwe nini jamani? Tuwe makini, tuwe makini. Yaani tu mwambie Bwana nisaidie mimi katika hii hapa. Yaani hata sielewi, mimi kichwa kimejaa. Nisaidie Bwana. Bora Bwana mwenyewe afanye nini? Akusaidie mwenyewe. Yaani hapo sio mchezo. Ikiwa tunafundishwa hapa, watu wananunuliwa mahindi, wakifika nyumbani wanatolea fungu la 10. Mama Winfrida, Winfrida. Umenielewa? Kwa hiyo kwa kujiponya tu tena, hata yamkini hata Mungu anasema tu, yaani kwa kujiponya tu naamua kuchukua hela nyingine nafanya nini? Najazia hapo nasema Mungu, naomba tu nirehemu, wala hata sijafanya kwa ukamilifu. Ila ile ambayo nimeipewa hivi kwa macho nikaishika mkononi, ile kwa kweli najitahidi na kuwa makini kuhakikisha naitolea nini jamani? Fungu la 10, maana kwa kweli niliishika kabisa hivi mkononi kabisa. Bwana atusaidie. Kwa hiyo tuwe makini katika utoaji wa zaka. Hebu andika hapo Mwanzo 4:1-7. Alafu Mathayo 6:1-4. Na Malaki 1 mstari wa 8, koma mstari wa 13. Hapo ndo utaenda kukutana na mambo ya vilema hapa. Na hapa kitabu cha Mwanzo tunaona kati ya watu wawili, Habili na nani? Na Kaini. Kaini alikosa umakini katika kumtolea Mungu sadaka. Ndio sababu Mungu hakuipokea sadaka yake. Lakini Habili alikuwa makini katika kumtolea Mungu sadaka, akatoa kilicho chema. Bwana akaitakabali nini? Sadaka yake. Mmenielewa? Kwa hiyo hata humu ndani tunawezekana tuna makundi mawili. Inawezekana sadaka zetu tunakuja kutoa hapa, Bwana hajazitakabali. Manake tumetoa ili mradi na mimi nimepita hapa nitoe sadaka, lakini Mungu hakuniambia nitoe hiyo. Bwana tusaidie sana. Ehe, tuwe makini. Eneo lingine ni eneo la shukurani. Twende haraka haraka ili nimalizie. Eneo la shukurani. Hapa nikaandika, je, ninapomshukuru Mungu kwa kunitendea mema namshukuruje? Na ninapomshukuru Mungu wakati wa mabaya, nimepatwa na mabaya, namshukuruje? Je, shukurani zangu zinatoka katika kilindi cha moyo? Na ninachobeba mkononi Kuja kumshukuru Bwana anakiridhia. Nikasema kwamba tunaweza tukaja kushukuru kama desturi. Watumishi wa Mungu wakatusikia, washirika tukasikia, lakini Mungu akachukia ile shukrani, akaichukia. Ninapokuja kushukuru Mungu, je, hizi shukrani zinatoka ndani ya moyo au ni desturi? Kwa sababu ni desturi kwamba nikijifungua lazima nije nishukuru. Ni desturi kwamba nikilazwa nije nishukuru. Je, ni desturi nakuja kidesturi desturi, na hicho ninacholeta hapa mbele za Bwana nimekibeba mkononi kwa ajili ya kumshukuru Bwana. Je, huyo Bwana anakiridhia? Ikiwa nyumbani nina 50,000 alafu Mungu nakuja kumtolea shukurani 2,000, hebu tujiulize hapa mara mbili mbili. Bwana anakiridhia? Kwa hiyo tuwe makini pia katika eneo la nini jamani? La shukurani. Zaburi 9:1. Alafu Zaburi 50:23 na Zaburi 107 mstari wa kwanza. Zaburi 50:23, Zaburi 107 mstari wa kwanza. Eneo lingine ambalo tunatakiwa kuwa makini ni eneo la kumfanyia Mungu ibada, kusifu na kuabudu. Eneo la kumfanyia Mungu ibada. Je, tunapomsifu na kumwabudu Mungu anatufurahia? Tunafanya kama yalivyo maagizo yake? Tunapokuja nyumbani mwa Bwana, tunapokuja kumsifu Mungu na kumwabudu, je, Bwana anaturidhia? Tunafanya kama alivyotuagiza? Tunamwabudu kama alivyotuagiza? Tunasifu kama Mungu apendavyo? Tunafanya katika uhalisia wake, huku tukitambua ya kwamba ametuumba ili tumwabudu. Tujue kwamba shetani alikuwa mwimbaji kule mbinguni, lakini kwa makosa yake aliondolewa akatupwa duniani. Je, tunayaepuka aliyoyafanya shetani? Bwana atusaidie sana. Andika Zaburi 100 yote, alafu Zaburi 34 mstari wa kwanza na wa pili. Andika pia Zaburi 33 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Eneo lingine, tuende haraka, muda wetu umeisha sasa. Eneo lingine ni eneo ambalo tunatakiwa kuwa makini sana na waangalifu, ni eneo la kubarikiwa. Eneo la kubarikiwa. Mara baada ya kubarikiwa ndani na nje, yani kimwili na kiroho, na kuwa mtu wa namna gani? Nikisha kuwa nimebarikiwa, kama kuomba naomba, ibada nahudhuria, yani naziona baraka za Bwana. Je, ninakuwa mtu wa namna gani? Naanza kujivuna, naanza kujisifu, naanza kujiona bora. Nakuwa mtu wa aina gani baada ya kubarikiwa kiroho na kimwili? Nanyenyekea, najishusha mbele za Mungu, natambua kuwa hizo baraka nimepewa na Mungu. Niishije basi nikiwa nimebarikiwa? Nikiwa ndani ya hizo baraka natakiwa kuishije? Je, najali wasionacho? Kumbukumbu la Torati 8:7-18 na Luka 12 mstari wa 15 hadi 21. Kajisomee mtakatifu wa Bwana, ni maandiko makuu mno. Kwa hiyo eneo lingine ambalo nimekwambia hapa ambalo natakiwa kuwa makini sana, eneo la kubarikiwa. Nikibarikiwa, kama gari nalo, kama kula na kula vizuri, kama nini niko safi. Je, si watu wanapotea kutokana na kubarikiwa? Si watu wanapoteaga jamani? Ehe. Kwa hiyo hebu tujiulize haya maswali. Ninapokuwa katika baraka, ndani ya baraka ninaishiishije? Na kuwa mtu wa namna gani? Bwana asifiwe sana. Eneo la mwisho hapa, mimi niishie hapa kwa leo, ni eneo la kusema. Mwambie mwenzako eneo la kusema.
Maana Mungu ametupa kinywa na kazi ya kinywa ni kuongea. Eneo la kusema. Natakiwa kuwa makini sana na eneo la kufanya nini jamani? La kusema. Unawasemaje watumishi wa Mungu? Unawasemaje watakatifu wenzako? Unapokuwa umekaa na hii bodi ya wasemaji. Unajua kuna bodi ya mikopo, kadhalika kuna bodi ya wasemaji. Hivi una habari hiyo? Yaani kuna watu ni mabingwa wa kusema. Sasa unapokuwa kwenye hilo kusanyiko la kusema, unasemaga nini? Unawasemaje watumishi wa Mungu? Unawasemaje watakatifu wenzako ambao Biblia imesema uwapende? Unawasemaje? Mimi napokuwepo na hawa wasemaji, ninakusemaje wewe? Bwana atusaidie sana. Je, maneno yangu yanaleta faraja au yanakatisha tamaa au yanavunja moyo? Maneno yangu yanakuwa ya kuleta machafuko? Je, yanakuwa ni ya kujenga au ya kubomoa? Umakini katika kufanya nini jamani? Kusema. Andika Mathayo 12:36 hadi 37. Mathayo 12:36 hadi 37. Hesabu 12:1 hadi 2, koma mstari wa 9. Yakobo 3 mstari wa 2. Mhubiri 5 mstari wa 2. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 28 hadi wa 29, koma mstari wa 33. Bwana Yesu atusaidie sana. Uwe makini katika eneo la kufanya nini jamani? La kusema. Sasa hivi ndani ya makanisa maneno yamelifanya kanisa kusambaratika. Maneno yamesababisha utukufu wa Mungu usishuke ndani ya makanisa. Kwa sababu ya nini jamani? Ya maneno. Hayo maneno tunayoyaongea, hayo maneno yana msingi? Je, yanaleta matokeo gani hayo maneno tunayokuwa tukiyasema? Bwana tusaidie sana. Kwenye eneo la maneno, watakatifu wa Mungu tuponywe kuanzia dakika hii. Sawa, watakatifu wa Mungu? Eneo la maneno tufanye nini jamani? Tuponywe kabisa kwa jina la Yesu. Na wewe unayeitwa mchawi basi wala usichanganyikiwe. Haya ni ya kawaida tu. Kwaya sana naimba haya yote ni mambo ya kawaida. Vita vilikuwepo tangu zamani. Tusiondokeni. Tena tuendelee kumuomba Bwana, Bwana aendelee kushusha utukufu wake. Jamani. Haleluya watu wa Mungu. Leo tumejifunza kuwa makini sana katika maeneo, kuwa makini sana katika maeneo yote. Tukiwa makini tutafanya vitu vya viwango, tutafanya vitu vyenye ubora, tutafanya vitu vyenye uzuri. Haleluya watu wa Mungu. Tukiwa makini na wazazi wetu tutakuwa watu wazuri mno wenye kufanikiwa kama wao walivyofanikiwa. Sawa watu wa Mungu. Hey, usikae kilegelege. Hebu tusimame. Jioni ya leo Mungu ametusaidia. Ametufundisha kwa habari ya kuwa makini katika maeneo yote. Kila mtu hapa anajijua udhaifu wake uko katika eneo gani. Kama udhaifu uko katika kutoa sadaka na zaka, mwambie Bwana niponye, niondolee udhaifu huu. Kama udhaifu uko katika eneo lolote ambalo nimekutajia mahali hapa, kama uokovu wako umekuwa walegelege, unataka kuanguka anguka, kuanguka anguka, mwambie Bwana nisaidie, achilia umakini ndani yangu. Kila mtu agundue udhaifu uko upande gani, mwambie Bwana uniponye, unisaidie. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako Baba.
Kuwaza kwangu, kunena kwangu, utoaji wangu, nisaidie Bwana, niwezeshe Bwana, na huo uokovu ninavyotembea nao.